Ragazzi, come state? Tutto bene? Tutto posto? Karibuni katika chaneli yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana na Kireno na mwalimu wako Burhan kwa Kiswahili ama Capoeira au Teacher Buru umaarufu. Kwa hiyo leo tunaendelea mbele na darasa letu la Kiitaliano ama Italiano. Tumeshasoma possessivo, hali ya umoja kike kiume, ama sifa za kike na sifa za kiume, na tunaendelea mbele na possessive zetu, sifa za kike kiume kwa wingi. Tunaendelea mbele na darasa letu possessivi. Possessivi. Kwa hiyo tumeshasoma possessive, sifa umoja. Sasa tunaenda sifa za wingi, kike na kiume. Naweza kusema femminile na plus maschile, sifa ya kike na ya kiume. Hapa leo tunasoma plurale, hali ya wingi. Kwa hiyo tulisema chati yetu mwanzo tulikosoma article huko, tulisema kitu kikiwa sifa ya kiume ya kike inakuwa a umoja, wingi wake unakuwa e. Kitu kikiwa o sifa ya kiume, wingi wake inakuwa e. Na article zile zetu si il na la inakuwa kama ni z, il wingi wake i na la wingi wake ni le. Hii ni chati yetu ambayo itatuonyesha hapo mbele katika plural yetu. Kwa hiyo tumekuja ile kule la mwanzo ilikuwa la mia, la mia. Kwa hiyo hichi kimoja changu, kwa kiwa vyangu inakuja, tumesema la inakuwa le na a inakuwa e, kama chati yetu inavyotuonyesha kule. Kwa hiyo hapa itakuwa le mie, mtu wa kwanza, le tue, le sue, mtu wa tatu, wa kwanza umoja, pili umoja, wa tatu umoja. Wa nne ambaye ni wa kwanza umoja, naweza kusema le nostre, le nostre, kwa sababu hapa tulikuwa na nostra, halafu nakuja le vostre, le loro. Loro haibadiliki kwa hivi hivi, le loro, le loro haibadiliki kwa hivi hivi. Kwa hiyo le mie, le tue, le sue, le nostre, le vostre, le loro ni cha vyangu, vyako, vyake, vyetu, vyenu, vyao, ama vyetu, vitu ambavyo viko vingi, kama gari zetu, gari zangu, gari zako, gari zake, gari zetu, gari zenu, gari zao, ziko hali ya wingi hapa. Hii sifa ya kike, Sifa ya kiume tuseme il, tumesema il mio, hii itachange, itakuja i miei, i miei, i tuoi, i suoi, hali ya umoja, i nostri, i nostri, i vostri na i loro, i loro, i loro. Loro iko vile vile haichange. Kwa hiyo utasema le loro na i loro ni vyao wao, watu wa mwisho kabisa, vyao. Lakini hii sifa kike, hii sifa kiume iko vile vile. Inachokuonyesha sifa kiume yenyewe iko i katika loro, katika le, loro iko le. Kwa hiyo hii itakuonyesha sifa kike, hii sifa kiume, sio loro. Loro iko vile vile haichange. Hii loro isikujishughulishe, inachofuata hizi ni possessive. Kwa hiyo mfano ukisema kwa mfano ilikuwa lile tuseme libro, buku. Kwa hiyo ile buku tulisema o inaingia i hapa, itakuwa baada ya libro itakuwa sasa na libri, libri. Kwa hiyo hapa tunaweza kulitia libri, mabuku. Kwa hiyo baada ya kule, instead of kusema il mio libro, hapa itakuja i miei libri. Umefahamiana?
Kwa hiyo tumesema i miei, kwa hiyo buku moja o inakuwa i, wingi i. Kwa hiyo itakuwa i miei libri. I miei libri. Kwa hiyo i miei libri, i tuoi libri, i suoi libri, i nostri libri, i vostri libri, i loro libri. Loro haichange, haibadiliki, iko hivi hivi. I loro libri. Tumefahamiana mpaka hapo eh? I loro libri. Haya, kwa hiyo mfano amico. Amico moja, wengi wetu itakuwa i, amici. Amici imefanana na c, bora tuiondoshe. Amici. Kwa hiyo il mio amico, rafiki yangu. I miei amici, rafiki zangu. I miei amici. I tuoi amici, rafiki zako. I suoi amici, rafiki zake. I nostri amici, rafiki zetu. I vostri amici, rafiki zenu. I loro amici, rafiki zao. Hapa narejea tena, mwanamke mwanamume anazungumzia hivi hivi, haiwezi kusema mwanamke akatumia sifa za kike peke yake. Unaangalia kitu kimeanzikia o, kwa hiyo wingi yake inakuwa e. Kwa hiyo inakuwa tumeanza na katika sifa za kiume moja kwa moja kuzifanya mfano amici. Mfano kuzungumza kitu fratello. Fratello, kaka, fratello. Kwa hiyo kusema il mio fratello mmoja, kwa hiyo hapa itakuwa wingi, watakuwa fratelli. Tumefahamiana, tumeondosha o tukatia e, fratelli. Kwa hiyo tutasema i miei fratelli, kaka zangu, i tuoi fratelli, kaka zako, i nostri fratelli, kaka zetu, i vostri fratelli, kaka zenu, na i loro fratelli, kaka zao. Mpaka hapo sisi tumefahamiana katika hii fratello. Tujalie tuongeze na chengine, mfano albergo. Albergo ni hoteli. Albergo, hoteli. Kwa wingi wa go tuzungumza mwanzo kule katika mambo ya kusoma matamshi. Tuliposoma matamshi tulisema mfano hii g ikiwa nini inaingia, haingii frateji, itakuwa albergi, hapana, itaingia albergi, h i, albergi. Hii tumeshasoma mwanzo katika hali ya pronunciation, matamshi kule. Kwa hiyo albergi, hoteli zitakuwa nyingi sasa. Baada ya albergo moja, albergi zitakuwa nyingi. Kwa hiyo il mio albergo, hoteli yangu. I miei alberghi, hoteli zangu. I tuoi alberghi, hoteli zako. I suoi alberghi, hoteli zake. I nostri alberghi, hoteli zetu. I vostri alberghi, hoteli zenu. I loro alberghi, hoteli zao. Kwa hiyo hii ni hali ya wingi. Tunaanza hali ya kiume kunako hapa na hapa na kitu tumechange moja kwa moja. Tuje hali ya kike, tutafanya fafanua mbele baadaye. Mfano la mia casa. Casa ilikuwa nyumba moja, case nyumba mbili kwenda mbele. Kwa hiyo le mie case, nyumba zangu. Le tue case, nyumba zako. Le sue case, nyumba yake. Le nostre case, nyumba zetu. Le vostre case, nyumba zao zenu. Le loro case, nyumba zao. Hiyo ni sifa ya kike. Mfano amica. Amica. Kwa hiyo hapa amica tushazungumzia kesi hapa, ukisema kuna kesi za care na gare tulisoma zile. Kwa hiyo ukisema amica ukitia e itakuwa amiche. Kwa hiyo hii inakuwa amiche. Amiche. Le mie amiche, le tue amiche, le sue amiche, le loro, le nostre amiche, le vostre amiche, le loro amiche. Yani rafiki zetu, rafiki zako, rafiki, yani hali ya wingi, rafiki zangu lakini wa kike. Mfano mwanamke, rafiki yangu wa kike la mia amica, lakini wakiwa wingi la mia amiche, sio amiche. Tumesema hizi tushasoma kesi hizi hapa na tunaelekea mbele. Kwa hiyo mfano tujalie sorella, sorella dada. Kule kuna fratello, huku kuna sorella. Sorella ni dada. Kwa kusema la mia sorella, dada yangu. Kwa hiyo wakiwa wingi itakuja sorelle. Tumesema a inakuwa e. Le mie sorelle, le tue sorelle, le sue sorelle, le nostre sorelle, le vostre sorelle, le loro sorelle.
Mpaka hapo nadhani tushafahamiana. Hii hali ya wingi wa kike iko hivyo. Mfano kule tulisema matita, matita, wingi wake itakuwa matite, pencils, matite. Kwa hiyo le mie matite, penseli zangu, le tue matite, le sue matite, le loro matite, le nostre matite, le vostre matite, penseli zangu, penseli zetu, penseli zenu, penseli zake, penseli zako, penseli zangu. Hizi yote unapelekea. Kwa hata zile tulosoma kule katika hali ya umoja unaweza kuzipeleka hali ya wingi. Umefahamiana, zikiwa za kike na zikiwa za kiume unafanya hivyo. Kwa hiyo hapa mfano wetu tunasema la mia casa, umoja. Wingi wetu tumesema la inakuwa le, le mie case, tushapeleka wingi. Tumesema naondosha hapa la, wingi wake inakuwa wingi. A tumesema wingi wake inakuwa huu hapa. La ilikuwa le, a ilikuwa e, na a huku imekuwa e. Mfano il mio libro, buku langu. Li, il ilisema wingi wake huko i mio wingi wake tunasema inaingia mi a, il mio haijiku haimia itakuwa miei tumesema. Halafu libro itakuwa libri, i miei libri. Kwa hiyo tumechange hapa, tumepeleka wingi hapa, tukapeleka wingi hapa, tukapeleka wingi, na hapa tumepeleka wingi hapa, tukapeleka wingi hapa, tukapeleka wingi. Iko hali ya umoja. Kwa hiyo kama inavyoonyesha chati yetu, ukiondosha il unatia i, ukiondosha la unatia le, ukiondosha a unatia e, ukiondosha i unatia o unatia i. Hii ni chati yetu ambayo inaweza kutuonyesha ama ikatusaidia katika hali ya wingi. Kwa hiyo hapa hii ni sehemu ya pili ya possessive zetu za femminile na maschile, plurale, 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 so plurale. Kwani nimeandika plurale? Ni sasa nadhania niliandika plurale. Sawa sawa, nadhani nimeandika plurale, plurale. Kwa hiyo hali ya plural hiyo ama wingi. Kwa hiyo hapa nadhani tutakuwa tumefahamiana katika darasa letu la possessivo sehemu ya pili, ambayo vimilikishi sehemu ya pili ya kike na kiume, hali ya wingi. La mia inakuwa la mie, il mio inakuwa i miei, la tua inakuwa le tue, la sua inakuwa le sue, le nostro, la nostro inakuwa le nostre, la vostre inakuwa la vostre, le vostre, le loro inakuwa la loro inakuwa le loro. Il mio inakuwa i miei, il tuo inakuwa i suoi, il tuoi, il suo inakuwa i suoi, il nostro inakuwa i nostri, i vostri katika kule il vostri, il loro itakuwa i loro. Hali hii hapa. Kwa hiyo asanteni sana katika darasa letu la pili, nadhani tumefahamiana. Vile vile mtu kwa hajafahamu atanifuata inbox, namba zangu kama nilivyotoa, ataniuliza maswala mingi ya juu. Acha na haya, ukauliza maswala mingi kuhusiana na hizi darasa zetu, sio mbaya. Pia usisahau kulike, kushare kwa wengine wanaojifunza. Kwa wale wapya wanaweza kusubscribe pia katika channel yetu. Asanteni, grazie di tutto.